Habari yako mrembo wangu. Kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe, kwa hivyo nisingependa niongee maneno mengi sana. Mimi ni bilionea na kama unavyoelewa watu wenye hela nyingi kuongea kwetu inakuwaga ni mtihani kidogo, kwa sababu kichwa kina vitu vingi. Kimsingi binti mrembo, nimekupenda sana na nataka nikubadilishie maisha yako, nikupe vitu vizuri ambavyo hujawahi kuvipata maishani mwako.
Jiheshimu baba, sio kila mwanamke unayemwona barabarani ukadhani ni mwanamke wa kumnunua, kwa sababu hapo ni kama unanunua, unanikosea heshima yangu. Alafu kaa ukijua mimi mwanamke wa mtu, mke wa mtu mtarajiwa, muda wote kutoka hapa sasa hivi naingia kwenye ndoa.
Mrembo wangu, hata mimi ni mwanaume wa mtu, si kana kwamba nimetaka tuwe na mahusiano ya moja kwa moja, ila ninachokitaka hapa, wewe msaliti mwenzako na mimi namsaliti mwenzangu. Kifupi, mimi na wewe tunakuwa wamoja hapa, wenzetu hawapo. Na binti, nilitaka kujua kitu kimoja. Hivi kama nitakupatia milioni 5 walau kwa siku hii moja, unaweza ukamsaliti mpenzi wako kwa sababu yangu?
Au sijasikia vizuri, umesema saa 5 au milioni 5? Basi na ukiongea toa maneno vizuri, sio unaongea maneno yanajiumauma kama dogorema wa tunedo. Ongea maneno yatoke, unaongea neno linasikika vizuri. Kama milioni 5 naitaja, milioni 5 mtu hapa nianze kufikiria vizuri. Mbona unaongea mambo mazito jamani asubuhi yote?
Mkude mwanangu, ndoa sio kitu cha masara wala sio kitu cha mzaha kabisa. Unatakiwa uwe makini na utimamu pale unapotaka kuingia kwenye ndoa, kwa sababu dunia imebadilika sana. Kwa hivyo huyo mwanamke unayetaka kumwoa, nilitamani sana niweze kumfahamu na kujua kwa undani tabia zake, kwa sababu mwanamke unaenda kumwoa kimsingi tunamuingiza kwenye familia yetu. Sasa hatuwezi kuingiza darasa kwenye familia au tuingize mtu asiye na akili kichwani boksi tupu. Hapana, lazima tulete mtu akili inafanya kazi, ili hata baadaye akusaidie kwenye kusimamia mali zetu.
Baba, kwenye hilo ondoa mashaka. Na mwanamke anajua kupenda sana, sijaona kwenye dunia. Nikitaka kuoga baba naogeshwa, nikitaka kula nalishwa, alafu kabla ya kula baba unajua kwanza nakulaga.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo baba, hakuna ninachokosa kwa mpenzi wangu Zinduna. Amekamilika, kwanza amesoma, ana PhD ya vidudu na vijongo, alafu anajua mahaba muhabateni barainti. Alafu nikuibie siri baba, mkwe wako kiunoni kafunga round about, kafunga feni panga boy, na kwambia anazungusha dambo.
God have mercy upon us.
Una feni ilo shepu sasa la kubebana kitenge, jicho kama kanywa pombe za kupima, yaani jicho la maba baba limelegea la kula kungu. Kuhusu sifa zake siwezi kumaliza leo hapa baba, labda tuite mkutano wa wananchi na mwenyekiti nielezee kwa upana zaidi, yaani nipanue kuhusu mchumba wangu official.
Sasa mwanangu, hayo yote uliyosema kwa dunia ya leo sio mambo yanayofanya kukamilika kwa mwanamke aliye bora. Mwanamke eti anajua misamba, mwanamke namba chafu, mwanamke Mama Amina anajiona kapagawa. Sasa hayo mambo ya kupeana misamba, sijui kuluka unofeni la kubeba na kanga tenge shepu, hayo mambo mwanangu yamepitwa na wakati. Sasa hivi watu wanawa akili. Umesema hapo amesomea PhD ya vidudu. Sasa hiyo PhD ya vidudu mimi nikimuona nataka nipime ubongo wake na akili yake viko sawa sawa. Yaani kabla ya kumruhusu kuja kwenye familia hii nitampa mtihani. Na huo mtihani akifaulu, basi atakuwa mke wako mwanangu, lakini akifeli wewe mwenyewe utagundua kumbe hulikuwa huna mwanamke, ulikuwa na mwanamke mshenzi mwenye tamaa. Sasa niachie kazi ya kumpima mwanamke wako, halafu baadaye tukutane kwenye majibu. Mama Mkude, leo nilikuwa na kijana wangu ofisini. Mwanetu amekuja kunieleza taarifa nzuri. Amesema kuwa amepata mchumba, mchumba wake anaitwa Zinduna, anataka kumuoa. Kwa mujibu wake ananiambia mwanamke wake ni msomi, amemaliza PhD ya juu ya vidudu. Kwa hivyo anaweza akatusaidia katika masuala yetu ya kifamilia na kiofisi. Lakini kimsingi mke wangu, ukiachilia sifa zote ambazo amenipa na hiyo elimu, bado kuna kitu muhimu ambacho nataka mimi kama baba yake nijiridhishe. Ninataka kumpa mtihani huyu mwanamke nione kweli anampenda mtoto wetu kwa dhati na ni mwaminifu kwake, ili hata tusipokuwepo tujue kuwa mwanetu ana mtu ala wake anaweza kumsaidia, tena anayemjali kwa dhati. Sio apate mwanamke ambaye kesho na kesho kutwa yupo kitandani anaumwa, mwanamke anamkimbia au analeta wanaume wengine nyumba. Hapana, hili sintakubaliana nalo.
Mume wangu bwana, unataka kujichosha tu na kuniumiza masikio na akili yangu kukaa hapa kukusikiliza na kuchanganua mambo. Sasa hii dunia leo kweli ya kuwapima watoto wa kike, sio mtoto wa kike huyu ana adabu, ana heshima. Dunia hii ya leo mume wangu, wanawake walivyopagawa. Hiyo dunia enzi zetu sisi, mtoto wa kike naanza kuvaa chupi, navaa taiti, navaa gagulo na kanga na tenge tatu juu. Yaani nakwambia mwili wote wa joto, vitu ndani vimeiva, ukivigusa vya moto mororo.
God have mercy upon us.
Siku hizi watoto sasa hivi ukitoa dela nyama akalio hii hapa, nakwambia hakuna kitu ndani, vitu vinacheza cheza. Utampata wapi mwanamke wa kusema eti ndo mwanao akae anaye mwanamke ambaye anajielewa, mwenye utimamu wa akili? We muache akutane nacho. Akimuoa mwanamke ambaye ndo atakuwa saizi yake, kitachomkuta mbele huko halali yake.
Hapo nakubaliana na wewe. Ni kweli wanawake siku hizi wameisha, wamebaki wanawaka, yaani ukijichanganya wanakuwasha kweli. Lakini hiyo sio sababu ya sisi kuacha mtoto wetu aingie kwenye shimo. Huku tunaona kwenye nyanya mbovu, mke wangu, zilizo kwenye tenga, ukitafuta vizuri ukosi masalo ya kuungia mboga. Kwa hiyo mimi natafuta mwanamke ambaye atakuwa na uafadhali kwa mtoto wangu, ili amsaidie mwanangu kuendesha maisha. Alafu hapo kwenye zamani, mke wangu, kweli zamani kweli ulikuwa na vitu vina joto, ila siku hizi naye mke wangu umekuwa wale wale, sikuelewi hata kidogo. Au umekuwa mshangazi unabaliki vitoto? Kwa sababu sasa hivi mke wangu utamu wenyewe kuishi naye sielewi, yaani naona utamu wako la zamani sasa hivi huna, sijui umeupeleka wapi.
God have mercy upon us.
Eti sina utamu. Na wakati huyo rafiki yako mzee Juma anataka nikuache niende kwake, nimempa penzi siku moja. Na mimi mbona naharibu tena domo koma, maneno yametokea wapi jamani? Haya ndio tatizo la kuongea ongea muda mrefu, wengine hatujazoea kuongea, tumezoea kuandika meseji. Nishatimba, nishavavanga.
Mama Mkude, sijakusikia vizuri. Unasema kuna siku moja umempa penzi mzee Juma?
Wewe nawe usikie vizuri. Nimekwambia nimeenda kwa mzee Juma kuna siku moja nimempa pensi, sio penzi. Kuna mapensi alikuwa anapita anauzwa Matimbarendi. Nikanunua moja nikasema shemeji yangu kipenzi, nikampa pensi, nimemnunulia 3000.
Ah, kumbe pensi. Yaani hapo mimi utakonichanganya na kwambia pangechimbika hapa na mzee Juma angeniambia vizuri. Unafikiri ungeisha? Ha, asikwambie mtu bwana, mke anauma. Mawala ndo ana kijiko, ila mke anauma kwa sababu umetoka naye mbali, umemtolea mahali na kila kitu. Kumbe pensi, nikajua umempa penzi.
God have mercy upon us.
Pensi mume wangu, ndio hivyo, tuachane na hizo habari. Mazungumzo hayo yataharibu mazungumzo baada ya habari. Sasa mume wangu, huo mtihani unaotaka kumpa mkwe wetu mtihani gani? Kwa sababu usije ukafanya mambo yakawa magumu ili mwanetu asioe. Mwanangu mimi asipooa utamu utarudi nyuma. Utamu ukirudi nyuma kinachofuata unakijua. Sitaki kumpoteza mwanangu, mwanangu wa pekee.
Ah, jambo nalofanya kwa nadhani ni kubwa sana. Nataka nijue tu mwanamke anampenda mwanangu au ana tamaa. Mimi nitaenda kumtongoza, nitajifanya pendeje papa musofe papa ndama papa kitambi. Nikisha mtongoza nitamwambia nataka nimpangie nyumba ya siri, nitampa kila kitu, awe anamsaliti mwanaume wake wa kwenye ndoa. Halafu nikiona anakubali, nitajua humu hamna kitu, kwa sababu mwanamke mwenye akili hawezi kukubali kumsaliti mpenzi wake anayempenda kwa dhati.
Mume wangu, lakini hayo maneno umeyafanyia research kwamba mwanamke anayempenda mume wake kwa dhati hawezi kumsaliti? Umefanyia research? Manake ufanye research uanze na wewe mwenyewe.
Habari yako mrembo wangu. Kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe, kwa hivyo nisingependa niongee maneno mengi sana. Mimi ni bilionea na kama unavyoelewa watu wenye hela nyingi kuongea kwetu inakuwaga ni mtihani kidogo, kwa sababu kichwa kina vitu vingi. Kimsingi binti mrembo, nimekupenda sana na nataka nikubadilishie maisha yako, nikupe vitu vizuri ambavyo hujawahi kuvipata maishani mwako.
Jiheshimu baba, sio kila mwanamke unayemwona barabarani ukadhani ni mwanamke wa kumnunua, kwa sababu hapo ni kama unanunua, unanikosea heshima yangu. Alafu kaa ukijua mimi mwanamke wa mtu, mke wa mtu mtarajiwa, muda wote kutoka hapa sasa hivi naingia kwenye ndoa.
Mrembo wangu, hata mimi ni mwanaume wa mtu.
Si kana kwamba nimetaka tuwe na mahusiano ya moja kwa moja, ila ninachokitaka hapa, wewe msaliti mwenzako na mimi namsaliti mwenzangu. Kifupi mimi na wewe tunakuwa wamoja, hapa wenzetu hawapo. Na binti, nilitaka kujua kitu kimoja, hivi kama nitakupatia milioni 5 walau kwa siku hii moja, unaweza ukamsaliti mpenzi wako kwa sababu yangu?
Au sijasikia vizuri, umesema saa 5 au milioni 5? Basi na ukiongea toa maneno vizuri, sio unaongea maneno yanajiumauma kama dogorema wa tunedo.
God have mercy upon us.
Ongea maneno yatoke, unaongea neno linasikika vizuri. Kama milioni 5 naitaja milioni 5, mtu hapa nianze kufikiria vizuri, mbona unaongea mambo mazito jamani asubuhi yote?
Ndio hivyo mrembo wangu, mimi sitaki tuwe serious sana na mambo ya mahusiano, kwa sababu wewe umesema mwanamke wa mtu na mimi ni mwanaume wa mtu. Kwa hiyo nataka tuwe tuna love, tuna tunedo, yaani tuwe tuna enjoy maisha. Kwa hiyo kimsingi, msaliti mwanaume wako na mimi nitamsaliti mwanamke wangu ili tufurahie maisha yetu, mrembo wangu.
God have mercy upon us.
Mbona jamani waniumiza mwili, maneno yaniumiza mwili. Hivi hiyo milioni 5 mimi mwanaume niseme eti ni msaliti na msaliti ya nini? Namuacha kabisa. Akafie mbele kwa mamake mzazi, kwa kapendwe na mamake. Wewe mwanaume kuonga anaisha 500,000, anashuka tu mara siku 300,000. Mara mwisho wiki iliyopita akanipa 50,000. Sasa wewe mtu unaniambia milioni 5 hapa ndo mara ya kwanza. Hata kitobo utamu sijakupa. Unaniambia milioni 5 jamani, kuumizana mwili na akili. Mimi niko tayari na hilo janaume lenyewe silitaki kuanzia leo nakwambia mpenzi wangu ndevu nyeupe na kupenda tulavu na tunedo.
God have mercy upon us.
Safi sana. Hivyo ndio vitu napenda kuvisikia mrembo wangu. Sasa kimsingi hapo, kwa sababu muda tunao na tunatamba nao, ngoja tutafute nyumba nzuri sana ya kupumzika ya wageni, apartment moja tulivu ndani Kiyoyozi. Nijilie zangu vitu vizuri leo, ni chape ni chalaze. Kwa hiyo kimsingi basi ingia kwenye gari tuweze kutafuta nyumba ya wageni, japokuwa si wenyewe sio wageni mjini, tukapumzike kama wageni watarajiwa. Mrembo wangu, asante sana kwanza kwa show nzuri kabisa ya kibabe iliyotakasa moyo wangu. Sasa kimsingi ninakuomba walau dakika 2 nikawasiliane kidogo na watu wa ofisini, kuna maelekezo nataka kwenda kutoa. Nisubiri kidogo la azizi wangu, narudi hapa kwa ajili ya kuendelea kufurahi na wewe.
Hamna shida, ila usichelewe sana, si unajua tena hii nyumba ya wageni. Lisije likatokea la kutokea hapa dunia hii jamani. Sasa hivi dunia ya utandawazi, unaweza ukashangaa tulivyoingia humu, CCTV kamera zimeturekodi, watu wakamtumia mchumba wangu mtarajiwa video kwamba mke wake anachepuka ndoa nikaikosa. Kama nilivyokuambia, huyu mwanaume wangu mimi nampendea hela, simpendi wala nini, ila sasa tukiachana nitakosa vitu vizuri kutoka kwake. Tufanye haraka haraka tuondoke eneo hili, sawa?
Halo baba. Tatizo nini babangu, mbona simu nyingi? Niko busy na kazi sasa hivi.
Sasa hivi ninavyoongea na wewe, mwanamke wako ninaye hapa nyumba ya wageni guest, na nikwambie tu nishaichapa.
We, mzee niambie koma. Uko seriousness na maisha unataka kuntania?
Mkude, tangu lini nikawa na utani na wewe? Mimi mjomba wako kwani?
Sasa hivi nakosa fili naingia hapo mzee wangu, sitaki kuongea mambo mengi sasa hivi, ngoja nje kuthibitisha kweli ili nione yaliyomo yamo. Leo nakwambia, leo nafanya fumanizi kubwa, leo nawakata watu vinyeo, leo watu amini.
God have mercy upon us.
Hapo sasa uje taratibu. Unayekuja kumkata kinyeo huku nani? Wewe sema uje huku kumkata kinyeo mwanamke wako mshenzi asiye na maana.
Haujanielewa, subiri nifike hapo ndo tutaelewana vizuri. Kwanza na ulichofanya utembea na mwanamke wa mtu bila taarifa yake kitu gani?
Mwanamke anampa kweli.
Nataka kuvunja ubaba na umwana leo. Zinduna,
We unachofanya hapa kwenye nyumba ya wageni kitu gani? Nakuuliza we mtu sio mgeni jijini, unachofanya kwenye nyumba ya wageni alafu mbaya zaidi uko na babangu mzazi, kitu gani kilichokuleta hapa? Dunia inawambea jamani. We Mkude aliokuelekeza uje hapa nani? Watu tumekuja hapa kwa Secret Code, Secret Service, tuje kulavu na tunedo. We nashangaa umekuja jamani, watu watakuwa wamekupigia simu, watu waniharibie ndoa jamani. Mkude mume wangu mtarajiwa ilikuwa leo tu na zati kwa leo, alafu nilikuwa sina mpango huo tena. Huyu baba jamani kaniambia atanipa milioni 5, hata ungekuwa wewe Mkude ungekataa kuliwa. Nikuulize mpenzi wangu, ndo naambiwa kuna milioni 5 Mkude hii uliwe, utakataa? Kwa hiyo kumbe mpenzi wangu wewe kwenye jambo la hela unawapa Watu kitobota bila kufikiria, bila kugaili, bila kushirikisha halmashauri ya kichwa. Ndio manake ukisikia hadi nywele za silini zinasisimka, zinasimama kama marasta. Sasa nisikilize nikwambie kitu, kuanzia leo mimi na wewe Zinduna tunaachana hapa hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Huyu mzee hujui kama babangu mzazi. Nikuulize sasa kwanza, tayari umempa kitobota mkakitafuna vipi?
Kwanza nielewe hapa, make wivu na uko mara mbili. Kama ushali hapa na kuona wivu zaidi au unaweza nkaua baba yenyewe nikampiga mbisu akolomelo ni muue.
God have mercy upon us.
Wewe unatembea vipi na mkwe wako kwenye mitihani yako mshenzi nawe?
Nadhani sasa umejionea kila nilichokuelekeza. Nilikwambia mwanangu, hawa watoto wa mjini sio wa kukurupuka tu kuoa, lazima utulie, ufanye research ili upate mwanamke sahihi ambaye utadumu naye kwenye maisha kama mimi nilivyodumu na mama yako. Hivi mimi ningesema nichukue tu vimchicha mwiba huko mtaani, wewe ungekuwa vizuri, tungekuwa na maisha mazuri. Sasa tafuta mwanamke sahihi kwenye maisha yako ili maisha nayo yawe sahihi, kwa sababu ukipata mwanamke garasa, maisha yako yote mwanangu yataharibika. Huyu mwanamke asikudanganye. Nimemzatika, alafu mwanangu mkeo mtamu kweli uliotaka umuoe. Kwa utamu mtamu, ila tabia mbovu hanayo.
God have mercy upon us.
Yaani tabia nzuri hana, mbovu wa tabia, mshenzi kabisa, hafai, analana. Lakini kuhusu utamu sukari mwanangu, kama ndizi fulani hivi, ndizi za mkoa gani niliwahi kuzila ndizi kisukari, nakwambia utamu hadi kisogoni. Hapa yenyewe najua utakuwa umemwacha kwa sababu una hasira. Mi lazima niendelee naye, siwezi kuliacha goma ili goma mtamu mnato.
Kweli we baba, akili zako hazina akili.
Yaani mi namwacha vipi mpenzi wangu utamu wangu nyongo mkalia nini?
Namwacha vipi eti kisa nimekufumania naye hapa, kwani umeondoka nayo? Si umeila afu umeiacha hapo hapo, vipi?
God have mercy upon us.
Mi mwenyewe bwege mtozeni, niko tayari kwa lolote mwenzako, nimeingia miguu miwili vitani. Hata kama nikimfumania na wanaume 70, mi simwache huyo mshenzi, nini eti nikuachie. We, umeona wapi hiyo? Pumbavu zako nakwambia mzee malaya, una lolote. Alafu nikwambie kitu mzee wangu, leo imenuma sana. Huwezi kumtafuna mwanamke wangu kishenzi shenzi kisa mitihani yako ya kifara. Kwani unavyodhani milioni 5 hata ungeniambia mimi ningekataa. Ndio nikuulize wewe mwenyewe, ungeniambia mimi ningekataa, ningekugea wewe vipi? Unampa mtu mitihani migumu isiyowezekana.
God have mercy upon us.
Mshenzi kweli mzee malaya, umeniharibia siku leo. Ndio nakwambia mwanamke wangu simwachi na natamba naye. Hivyo hivyo Shamla naendelea kumla hivyo hivyo na mimi. Kwa sababu najua hapo aliteleza ubinadamu, wewe mwenyewe huwezi kuvumilia hela ina tamaa, hela ina shetani.